Hello good people, karibu sana kwenye E-Talk ya Rick Media. Kama unavyojua hili ndo chemba la burudani. So leo niko na mwanaburudani mwingine bana. Huyu ni mpya kabisa kwenye game yetu ya burudani. Actually sio mpya, lakini kwenye macho yetu anaweza akawa ni mpya. Yeye anaitwa Sasha. Mimi napenda kumuita Sasha Harmonize au Sasha Sijalewa. Huyu ni video vixen kwenye video mpya ya Harmonize, ngoma ya Harmonize ambayo huko ndani amewachana sana ma ex, inaitwa Sijalewa. So kwa mara ya kwanza mimi ndo nimemwona kwenye ile video nikasema natakiwa nimwite kwenye chemba and then tupige story. So leo ni story kuhusiana na Sasha, movement zake na alikutana vipi na Harmonize. So it's Sarafina Jerry and Sasha. Hi.
Hi, mambo.
Paul, are you good?
I'm good.
Nafikiri unafanana na mtu mmoja hivi kwenye hili game. Sitaki kumsema mimi, nataka umtaje mwenyewe. Unafanana na nani?
Tunda.
Exactly. Ushaambiwa hiyo kama unafanana na Tunda?
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Mara nyingi sana.
Na unahisi kama unafanana na Tunda?
Yeah.
Oh yeah? Hebu angalia kamera. Yoyote kati ya hizo. Unafanana na Mama Lola, right?
Yeah, of course.
Okay. I like the vibe. Karibu sana. Hii ni mara ya kwanza tunakutana kupitia Rick Media, right?
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa mtu anayetaka kumjua Sasha, Sasha ni nani?
Sasha, najielezea kiufupi. Sasha ni msichana au tuseme ni mama wa mtoto.
Okay.
Sasha pia ni modo. Sasha ni mjasiriamali. Hivyo.
Okay, so ni mwanamke wa kawaida wa Kitanzania. Kwamba ni mama kwa mtoto mmoja, right?
Yani wawili.
Wawili. Wow, hongera.
Asante.
Lakini pia ni vixen ambaye unakuja kufanya mapinduzi.
Yeah, tofauti kabisa.
Yeah? Oh yeah? Okay. Hongera sana kwa kazi ambayo umeifanya kwa Harmonize. Nimeona ni sini kama moja, kama sio mbili nimekuona, lakini nimeona ile wanayo pop champagne na ile ya kwa yule askari poster.
Yeah.
Lakini nikapenda sana kile ulichokifanya. Hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Nipe story fupi, ilikuwaje mpaka ukafanya kazi na Harmonize? Kwa sababu ni baraka sana kwa mtu anayefanya kazi kama zako kuanza na kufanya kazi na Harmonize.
Yeah.
Harmonize ni msanii mkubwa sana. Hiyo connection ilikuwaje? Sasha anatoka kwenye mitikasi zake mpaka anapata hilo shavu la kwenda kufanya video ya Harmonize.
Kwanza nilikuwa sijui kama nakwenda kufanya video na Harmonize.
Hem, tuanzie hapa, yani mpaka mtu aliyekuunganisha, story behind ilikuwaje?
Mtu alioniunganisha nilikutana naye. Akaniona, naye alinifananisha kama Tunda.
Mlikutana wapi?
Tulikutana club.
Okay.
Alivyoniona akajua Tunda, akanifuata nile like kama ananijua. So kufika akaona samahani, nilijua Tunda ila kwa sababu nilikuwa that sasa hivi nina nywele ndefu kidogo. Nilikuwa nimekata kabisa, ilikuwa fupi. Akaniambia nilijua Tunda.
Okay.
Samahani sana. But katika ile vibe na nini tukabadilishana namba. Mwisho wa siku tukakaa kama siku mbili, aka tuna view status yangu na zake tuna view. Akaniambia, yeah, akaniambia uko sexy sana.
Kwa akawa anazingatia uzuri wako. Okay.
Una kitu.
Utafika
Utafika mbali. Una kitu ndani yako. Kwa akaniambia hivyo. So kama siku moja yake akaniambia kuna video na kuomba kashoot. Mimi nikachukulia masiala kwamba tumekutana club ni mazoea hivyo yani. Sikumzingatia. Lakini ikawa fujo, ikawa simu nyingi mpaka akaniunganisha na director. Akampa director namba zangu, director akanicheki kuangalia Kenny.
Director ambaye ni nani tunamzungumzia? Director Kenny.
Yeah.
Okay.
Ile kuangalia Kenny, kumbe iko serious hivi.
Em nipe hiyo moment, yani Kenny anakupigia simu kwa sababu haukuwa na namba yake, si ndio?
Hakunipigia WhatsApp.
Alifanyaje? Ah, WhatsApp.
Alinicheki WhatsApp, director alinicheki akaniambia nimependa nini, nataka wewe. Kwa sababu hata tulivyokuwa location aliniambia ni sijui kwa nini, lakini nilitamani ni wewe.
Okay.
Yaani wewe kwamba sikutaka kuona mtu mwingine kwamba nikataka ni wewe. So alivyoomba picha zangu nikamtumia, akaniambia nitaomba uwe main model.
Okay.
Scene moja, lakini naomba uwe wewe. Kwa hiyo nikaona so mbaya.
Okay.
Lakini sikujua wakati ana chat naye, sikujua kama ni video ya Harmonize. Mpaka nafika location pale posta, baada ya kuona bouncers wale, nikasema kumbe ni mtu mkubwa. Kuuliza uliza ndo najua.
Ukujua kama ni mtu mkubwa, ulivyoona bouncer ukajua ni mtu mkubwa ila si ujui nani.
Sikujua. So nilivyokuja kuona yule Mudi nadhani anaitwa yeye, ndo nikajua itakuwa Harmonize huyo.
Mudi mnyama.
Lakini sikujua mpaka napewa nguo, navaa na makeup namaliza, sikujua ni msanii gani.
Okay.
So anakuja kufika location pale tunakutana sasa ndo tumbadi.
Mkapiga story kabla ya kushoot?
No.
Hamkupiga story na Harmonize?
Kwanza nadhani hata yeye hakujua kama model atakuwa ni nani. Nahisi hivyo kwamba tulivyofika tukakutana tu location pale, tukafanya kazi, then baada ya kufanya kazi ndo okay, thank you, umefanya kazi nzuri, asante, hivi na hivi ndo.
Okay. Akakushukuru.
Yeah, alinishukuru.
Okay. Sasa mi nataka kujua kwa sababu unahisi kama pengine ungefanya kizuri zaidi ya kile ulichokifanya kama wangekuandaa. Kwa sababu nahisi kama pengine kumuona Harmonize afu kwa status yake na wewe pengine ulitamani ujipimp tena ndo akuone. Umefika pale umemkuta yeye, hujatetemeka kufanya naye video?
Kwanza baada ya kujua kama ni Harmonize, kiufupi niliogopa.
You see? This is what exactly I'm trying to say.
Yaani niliogopa, yani nikaona nikaanza kuwa na hofu. Nashukuru yule alikuwa ananisimamia kama manager alinipampa akaniambia, "Sasha unaweza, usiogope, yani muone wa kawaida. Ukichukulia kawaida basi vitu vyote vitakuwa."
Kila kitu kitakaa sawa.
Alafu nikaona kamera nishazizoea, japo nishafanya na watu ambao sio wakubwa. Kwa hiyo nitacheza vile ambavyo wataniambia niwe. So nadhani hata kuna vipande amekatisha katisha nilikuwa sex.
Ulikuwa kwa ukuogopa?
We kuchezea kifua kile sio mchezo.
Okay. I like what we going to say. Okay, so niambie, baada ya kuambiwa sasa scene yako ni kumshika Harmonize vile ulivyokuwa unamshika at the first time, uliwaza nini kichwani?
Kwa kweli sijui nisemeje, lakini nilichukulia kama kazi. Yaani nilitaka iwe nzuri kwamba kesho na kesho kutwa watu wakiona, maana watamani kufanya na mimi, kwamba nisifanye kiuzoefu, yani nisifanye kama naijua sana, nifanye kama kwa kuogopa, yani nifanye ili nifanye, yani nifanye tena.
Okay. Okay.
So ndio maana nimefanya, ndio maana hata wewe umeniona na ndio maana umeniita.
Okay. Ulikuwa sawa kuambiwa umshike vile Harmonize? Kwa sababu kuna watu wengine wanakwambia kuna baadhi ya vitu sitaki kuvifanya kwenye video. Kwa mfano labda kumshikashika mtu, yani wanakuwa na masharti yao kwamba mimi video ya namna hii sifanyi, ya namna hii sifanyi. Kwako ulikuwa umeclarify kwamba sitaki kufanya hiki na hiki kwenye video au kufanyiwa hiki na hiki kwenye video?
Yaani kwanza ni kitu ambacho, yani kuhusiana na video ni kitu ambavyo napenda. Kwa hata ningeambiwa nicheze naye kitandani, kwangu ilikuwa so shida. Yaani so shida zangu muda huo.
Okay. Napokea kama ulivyosema. So ilikuwa kwako sawa kabisa kufanya naye vile?
Wala haina tatizo. Yaani kwangu ilikuwa tena hata wangeniambia nifanyeje. Yaani hata wangeniambia nimkiss, kwangu ingekuwa so shida zangu.
You see this, Ricky? Robert, you see this? Okay, Sasha, video ile uko ndani anasema my ex na nini, kwamba hakuna ex atayenifanya ninywe nilewe, simuoni huyo ex na nini. Stories za pale location zilikuwa ni zipi? Nataka nijue tu wakati mko location nyinyi wengine wa kwenye crew, stories zilikuwa ni nini? Kwamba kuhusiana na Harmonize definitely zilikuwa kuhusiana na yeye, kuhusiana na ngoma zake, hasa walichokuwa wanazungumza sana au mlichokuwa mnazungumza sana ni nini?
Kwanza walikuwa tu, nadhani niongelewe kwa upande wangu. Haikuwa ni kitu ambacho labda wanamzungumzia kwa ubaya, labda na kitu gani, no. Ilikuwa ni kuiongelea ni nyimbo yake na kuongelea jinsi anavyofanya, kwamba anazidi kufanya vitu vizuri zaidi, kwamba hakuna alotegemea kwamba kitaimbika kitu hiko, kwamba na wengi wanaamini kwamba alivimba baba anamwimbia mtu, no, kwamba hakumlenga mtu, lakini alifanya kile ambacho kipo sasa hivi kwa uhalisia, kwa sababu hata mimi pia nina ex. So kwangu mimi ilinilenga pia vile vile, yani ilikuwa inanihusu.
This girl right here.
Nilikamia.
Okay. So baada ya kufanya kazi na Harmonize, nataka nijue feedback ya watu wako. Since unasema wewe una asili ya Morogoro, si ndio? Kwenu ni Morogoro. Nataka nijue feedback ya watu wa Morogoro baada ya kumuona Sasha ndo yule na Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa sana. Nataka tuanze na mama, lakini pia majirani, hali ilikuwaje?
Kwanza sikujua kama mamangu ameona kwa sababu sikumwambia. Mama alivyonipigia simu, kwanza nilikuta message ya yule mtu ambaye aliniunganisha, akaniambia video imetoka. Kwanza nikawa na shauku, hii imekuwaje huko, kuna kitu gani? So nikakaa kidogo, nikaona simu ya mama inaita. Akaniambia, namshukuru Mungu nimezaa mtoto mzuri.
Wow.
Sikujua kwa nini kaniambia kwa nini shoga yangu, sababu mama kwa nini shoga yangu, akaniambia watu wameniita library wanabishana, yani wanabishana huyu ni Sasha au sio Sasha. Kwa hiyo mimi nimeenda kuamua ugomvi, lakini nafika na kuona mwanangu umejitahidi, umefanya vizuri, baki huko huko, usirudi Morogoro, baki yeye.
Hataki urudi Morogoro. Anataka uendelee kufanya kazi. Jamani.
Nikasema asante kwa nikamshukuru kwa sababu nilijua bata ataichukulia vibaya kwa sababu alishaonaga video zangu ambazo nishafanya. So hakuwahi kuongeleaga, lakini kwenye hili aliongea, akaona nimefika mbali, yani niko juu sana, yani nadhani na simu zilivyoanza kuita sasa.
Matawi ya juu. Wa Morogoro.
Oh, hadi ex alipiga simu.
Ex anasemaje?
Umeweza, jitahidi utafika mbali. Wewe ex toka lini ukanipa moyo mimi kufika mbali kuanzia wapi?
Hataki mrudiane.
Hata akitaka. Sasa hivi sio level zangu tena.
Hajagusia hizo. Level zako ni nani? Okay, level zako ni nani?
Sasa hivi naanza kwenda juu. Jamani, niko single kama alivyokuwa Harmonize, kwa na mimi naanza kuwa juu.
Wait, wakati Ameloa inatoka, big shout to Sophie, alifanya kazi nzuri sana, Sophie Ameloa. Baadaye naye alianza hizo stories za kwamba nataka Harmonize, sijui yuko single na mimi niko single and then we can mingle together and things like that. Harmonize baadaye alimkanya sana kwamba yo yo yo, nilikupa opportunity usiichezee ukaanza kusema hizi maneno mbovu mbovu. Sikutishi. Nataka nijue kwako. You can date him like kama wewe uko single na yeye yuko single like
Hapana, sio vitu vangu.
au nimeanza na tishio?
Hapana, kiuhalisia kabisa.
Nini kinakuwa kigumu?
We, mi wa kawaida sana. So,
Wa kawaida kivipi?
da.
Si umetoka kusema wewe matawi ya juu.
Yani kwake yeye sio vitu vyangu niseme.
Wewe sio vitu vyake.
Yani mimi sio vitu vyangu watu kama Harmonize, no.
Kwa nini?
Akisikia mtu ana chaguo lake jamani. Na kila mtu ana vitu ambavyo anapenda.
Okay, Sasha. Wewe unapenda mwanaume wa namna gani? Black? White?
Yani kuhusu rangi yoyote lakini awe mdogo dogo.
What do you mean mdogo mdogo? Harmonize ni mdogo mdogo.
Mkubwa yule.
Awe hafanyi mazoezi
Yani awe kama yani.
kama yule anayeshoot pale.
Yeah. Yani ndo mambo yangu.
Okay. Bro.
Kwa sio vitu vangu.
Kwa mabantu mabantu platform platform Mario.
Yani vile yani vijitu fulani hivi.
Tunafanya mazoezi lakini nyama hazijakubali sana.
Yani sitaki nyama, nyama mimi za nini?
Nakuheshimu Sasha. Nakuheshimu sana. Sasha, dau lako limepanda la kufanya video na wewe baada ya kufanya kazi na Harmonize.
Nadhani itakuwa hivyo.
Sasa hivi mtu akikutaka uwe main model kwenye video yake anatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Inategemea na sini ambazo atanipangia.
Kwa sini moja unafanya kwa shilingi ngapi kwa sasa hivi since umepanda matawi mwenyewe unasema matawi ya juu?
Siwezi kuiongelea hiyo.
Ah, okay. I like that. Kazi ngapi zimekuja baada ya Harmonize?
Yaani hapa tu nilipokuja nimepata kazi, kwa hiyo ni nyingi, tuendelee kuzipokea.
Wasanii wakubwa au wa kawaida?
Wakubwa.
Wakubwa. Nani na nani unaangalia kufanya nao kazi in the near future?
Ambao natamani kufanya nao kazi. Jamani, hiyo inaeleweka kabisa. Kuna watu ambao kwanza Diamond, Marioo, Rayvanny, yani hao watu ambao haraka haraka, Jay Melody,
Alikiba?
Alikiba, yani Alikiba sawa, lakini yani naangalia vitu ambavyo na
Mbona kama unanitajia wale ambao umesema ndo unawapenda vimilimili vyao, unataka upite na opportunity?
yani ndo vitu no. Hamna, lakini yani watu ambao nani na feel sana.
Ah, okay.
Yani alafu kuna huyo aloimba na Marioo.
Nani?
Nyimbo hii inaitwa
Chino au? Louis.
hii nyimbo inaimbwa sana ya mapenzi mapenzi hivi asili sijakusifia.
Jaiva au? Loni.
Yani hivyo.
Eti Loni boy. Vitu vyake huyo anajua. So hawa ndo unaangalia sana kufanya nao kazi. Sasa hivi ulipofikia unaweza ukawa approach kufanya nao kazi au unasubiri wao waku approach?
Ise ikitokea naweza hata mimi kuwafuata kwa kweli.
Ah, okay.
Sasa natafuta kitu ili ufike pale unapotaka. Kwa
Unahisi utakuja kufanya vizuri kuliko mavixen tulionao sasa hivi?
sana.
Kipi kinakupa ujasiri huo?
Mimi mzuri.
The camera. Look at the camera.
Mimi mzuri jamani. Ama
Asa, okay. Wewe ni version ya Tunda au unasimama kama Sasha, Sasha kama Sasha?
Mimi nasimama kama Sasha, japo wengi wananiweka kama Tunda, japo nampenda sana.
Kwa sababu nitaka niseme sasa kama unasimama kama version ya Tunda, si unaweza kumfuata Tunda mwenyewe?
Si kitu ambacho yani nimenyimwa kumfuataga mtu. Yani ningekuwa naweza kumfuata mtu maana ningeshamfuataga toka muda. Yani toka huko waibaka watu wanavyoniongelea Sasha Tunda, Sasha Tunda. Hivyo.
So mimi nakupa time ujipromote mwenyewe kwa sababu unafanya kazi za Vixen na soko limechangamka kipindi hiki, watu ndo wanafanya mavideo na nini. So ongea na Watanzania, waambie jinsi gani ulivyo mzuri na unajiamini utafanya kazi kubwa, jinsi gani unakuja ku take over and then sisi tuwakupeleka mjini ndugu yangu. Hatuna baya.
Yani sina mengi ya kuongea. Mimi nina kazi nzuri. Yani ufupi ukiniweka sehemu yote nakaa. Yani ukiniweka kokote mimi na fit, yani kila unachokitaka mimi ndo nataka.
Okay.
Kwa hiyo nawaomba Tanzania mnipokee. Wasanii ndio mie sasa Vixen nimekuja. Vile mtakavyotaka mimi ndio nipo hivyo. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea. Kazi tu ndo zinazohitajika kufanyika.
Okay. Sasha, unahisi ma Vixen wetu sasa hivi wanakosea wapi ambao tunao kwenye game?
Kwa kweli mimi ndo naanza, sina ninachoelewa. Ila naamini kwamba kiki nyingi sana.
Okay.
Yaani tuseme wanashindwa kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya. Wanaenda juu zaidi, yani wanatafuta kitu ambacho wao hawana. Yaani wanajaribu kufanya vitu ambavyo wanahisi watu watawaelewa, kumbe hawaelewi. Kwa hiyo wanatumia nguvu nyingi sana. Kikubwa ni kufanya kazi.
Okay.
Ya, fanya kazi nzuri watu wanakuona bila kutumia nguvu.
Wengi wamegeukia muziki ujue. Wewe pia utageukia huko?
Kwa sauti yangu yenyewe unaiona. Nyakyusa jamani, kuimba imba muda mwingine sio vitu vitu.
Ah, wewe Mnyakyusa, Mnyakyusa mweupe. Jamani, haya mambo.
Ndio hivyo.
Okay, sasa hivi mtu akitaka kukupata, kufanya kazi na wewe anakupata vipi? Ma Instagram, kama una email, unafanya kazi kupitia email na nini?
Kwa Instagram natumia Sasha_beauty27. Sina Facebook. I am TikTok naitwa Sasha hivyo hivyo, lakini kunipata zaidi nadhani napatikana kwa lakini DM napatikana, nafanya kazi.
Akiku DM tu. Aya.
So
Vixen yupi unamkubali sana Bongo?
Vex. Mimi mwenyewe.
Umejitafuta hadi wewe mwenyewe unajitafuta.
Ni mimi mwenyewe. Japo Tunda nilikuwa nampenda sana. So nilikuwa nampenda toka yeye anafanya Vixen.
Kwa sababu mnafanana.
Kabla ya kujua kama nafanana naye.
Au ulikuwa hujui mpaka ulipofananisha?
Mpaka nifananishe kwa nilikuwa sijui kama nafanana naye. Kwa watu ile
Neno moja kwa Harmonize tumalize basi.
neno moja kwa Harmonize, na mkubali. Asante sana kwa kazi ulionipa, imenifanya sasa hivi na kibali changu nikifika hata sehemu zangu natamba, yani Sasha Harmonize, Sasha sijalewa.
Wanakuita Sasha wa Harmonize au Sasha Sijalewa?
Yes, Sasha sijalewa. Kwa kanipa fulani hivi, yani namshukuru sana.
Okay. Sasha, asante sana kwa kuja.
Sikumtegemea kwa kweli.
Imekuwa njema sana.
Asante pia.
Kila la heri.
Asante.
Nafikiri huu ndo mguu wa kutoka, kwa maana ya ulichokifanya kinakupeleka moja kwa moja.
Kabisa.
Lakini umeanza na video kubwa sana. Video ya Harmonize.
Mimi mwenyewe naogopa.
Unahisi huko kwingine utafanya na nani?
Sasa hapo hata hao wengine watakao kuja wanabidi waje vizuri.
Sasa wakishindwa, ina maana kazi yako itakuwa basi tena.
Haiwezi kuwa basi. Sasa mimi sasa naweza kaenda hata kwa, yani nikitoka kama nimeanza kwa Harmonize maana naenda juu zaidi. Naweza kwenda hata kwa Chris Brown, usishangae.
My girl, my girl. Asante sana Sasha, imekuwa njema sana.
Asante pia.
Okay. Bana, umemsikiliza Sasha, story kidogo, kutaniana kidogo, userious kidogo. Na amekwambia ilikuwaje, alikuwa hajui kama anaenda kufanya na Harmonize, lakini ndo mguu wa kutoka tayari, sijalewa ishatoka, na ukitaka kumuona yule mrembo anayemshikashika Harmonize na nini, you know where to find the video. So go there, utamuona Sasha, lakini pia umemjua japo kwa uchache tu. Na mimi nimekupa nafasi hiyo. Behind the camera ni Mamen Ricky pamoja na Dravid the Gas. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye bye.